Kimsingi mkoa wa Tabora ajali zimepungua sana. Tulikuwa na ajali nyingi kubwa toka nilipofika toka 2019. Na ajali nyingi kwa kweli zilikuwa ni za uzembe kama nilivyoainisha kwenye makundi ya ajali kwamba ilikuwa ni makosa ya kibinadamu, na makosa ya kibinadamu haya yalikuwa yanafanya na uvunjifu wa sheria tu ya madereva kutotii nini, kutii alama za barabarani na maelekezo. Kwa kipindi hicho, baada ya kutambua, kwa sababu ajali inapotokea lazima tubaini chanzo ni nini. Baada ya kubaini vyanzo vya ajali ndani ya mkoa wa Tabora, hususan katika manispaa ya Tabora, tulibaini kwamba wengi walikuwa wanapita mwendo kasi sana katikati ya mji. Kwa tulichokibaini na maeneo ambayo yalikuwa ni black spot, ilikuwa ni maeneo ya Msufini pale kwenye mataa na maeneo ya katikati hapa, mara umeparamia watoto, mara baiskeli, mara pikipiki. Baada ya kubaini hayo, tulibadilisha njia kutoka stendi. Kama unavyoona, lazima wapite njia kubwa kuzunguka mataa, then njia nyingine. Ile njia nyingine ya Msufini tulifunga kulingana congestion na population ya watu. Kwa hiyo hilo likawa ni jambo la kwanza kuweza kulizuia. Kwa hiyo tulichokibaini baada ya hapo, kwenye ajali kubwa za mabasi zinazohusiana na mabasi tulikomesha. Mpaka muda huo sisi hatujawahi kupata ajali kubwa ya mabasi, zaidi ya ajali ndogo ndogo za pikipiki hizi na nini ambazo ni minor. Kwa hiyo kwenye ajali kimsingi ajali zimepungua sana, zimepungua sana, zimebakia ni ajali moja moja inayotokea kwa hali kama hiyo. Lakini pia nisemee kwenye swala la ajali, kuna barabara yetu ya kutoka hapa Tabora kwenda Dodoma kupitia Kigwa. Hiyo barabara baada ya kuongezeka, baada ya kumalizika, imefunguka ile barabara. Nyinyi ni mashuhuda, magari mengi sasa hayapiti tena Singida, yanapitia huku kwetu. Na tukaliona hilo mapema, ikabidi tujipange vizuri. Kwa hiyo barabara wengi wamepitia hiyo barabara. Ina faida kubwa, lakini faida ambayo walikuwa naiona, ambayo nilijaribu kuidadisi kwa madereva, walikuwa wanasema hii barabara haina usumbufu, kwa maana police visibility ilikuwa bado shida. Lakini tumejipanga na askari wameshakuwepo na ile barabara haikosi tochi. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, hatukusubiri tena litokee kubwa, kwa sababu ni barabara ambayo imefunguka tayari na tunaweza kuchukua hatua. Kwa maana nyingine tumejipanga kwenye swala la kuzuia ajali kwa ujumla, ziwe ni ndogo ziwe kubwa. Lakini silaha kubwa ambayo imetusaidia pia ni kuweza kuelimisha umma. Tuelimishe umma sehemu ambazo makosa ambayo ni ya kibinadamu ambayo yanawahusu wao watembea kwa miguu wayajue, ikiwa ni pamoja na haki zao. Lakini kingine, pamoja na kuelimisha, kundi kubwa ambalo liko linatusumbua kidogo ni la bodaboda ambao nalo tumelielimisha, lakini kwa kupitia vikundi vyao vidogo vidogo. Kwa hiyo kimsingi mkoa wetu sisi tunaenda salama. Ni ajali ndogo ndogo sana kwa wakati ambayo inaweza katokea, nazo ni minor ambayo haiwezi kuchukua maisha ya watu kwa muda huo mkubwa sana. Kimsingi ajali zimepungua tukilinganisha na tulipotoka.